Habari za muda tena. Jana tumezungumza lakini literally tulikuwa tunazungumza more or less uungu, si ndio? More or less uungu kwamba Mungu anaweza kufa. Hilo swali la Mungu anawezaje kufa na kitu kama hicho nikatupeleka mpaka tukazungumza habari za kina Adam, si ndio? Tukazungumza habari za kina Adam na tukakuta kwamba kuna first Adam, tukawa na first Adam, lakini pia tukawa na second au last Adam. Yaani Adam wa mwisho. Tukajifunza kwamba Adamu wa kwanza alikuwa ni mavumbi, si ndio? Adamu wa kwanza alikuwa mavumbi. Adamu wa mwisho alikuwa ni roho. Roho ya uzima nitaita hivyo kwa ufupi. Roho ya uzima. Sawa. Na tukasema kama walivyo walio wa mavumbi ndivyo walivyo walio wa uzima, ambao tulijifunza kwamba wa mbinguni, si ndio? Tukasema kwamba Adamu wa mavumbi alikuwa na mwili wa asili. Sawa. Tukasema kama mwili wa asili upo na mwili wa roho upo nini? Upo pia. Vitu kama hivyo. Kaenda tukasoma maneno mengi, tukasoma vitu vingi sana. Leo nafikiri tunaweza tukatokea kwenye kitu kinafanana kama hicho tu, ili tuunganike tu, ili tukimalize tu hichi kitu, kwa sababu kama tumekigusa gusa tukione kinapotokea, kwa nini kiko hivyo. Kwa sababu tuliposoma Mwanzo tukakuta kwamba kwenye Mwanzo kwenye Mwanzo 1 Mungu kamuumba mtu kwa mfano wake, si ndio? Hii ni Mwanzo 1. Lakini ukija kwenye Mwanzo 2 unakuta tena Mungu anaumba tena. Naona?
Naam.
Ukija kwenye Mwanzo 2 unakuta Mungu anaumba tena. Nafungua kitabu Mwanzo 2. Ukisoma Mwanzo 2:1.
Mwanzo 2:1. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Unasikia Mungu amemaliza kazi
Yake
amemaliza kazi
aliyoifanya.
yote. Sawa?
Amen.
Endelea.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Yeah.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba.
No, zilipoumbwa nukta.
Okay.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa nukta.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu. Naam.
Kwa hiyo tunaanza kitu kingine. Siku ile Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Endelea.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado
Ewe anasema ameshafanya kazi yake yote.
yote.
Amemaliza kufanya kazi yake yote. Lakini hakukuwa na nini?
Hakukuwa na mche wa kondeni.
Hakukuwa na miche ya kondeni.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Halo.
Amen.
Hapa tumesoma kwenye moja, ameumba mtu kwa mfano wake. Lakini anakuja hapa kwenye Mwanzo 2 anasema hakuna. Hakuna nani? Hakuna mtu. Lakini hapa amesema tuumbe kwa mfano wetu. Kwa hiyo amemuumba. Lakini ghafla anakuja hapa anasema hakuna mtu wa kulima.
Wa kuilima ardhi.
Hakuna mtu wa kulima ardhi. Sasa kwa hiyo inabidi ujiulize kidogo, sasa huyu mtu aliyeumbwa yeye, kwa hiyo alikuwa sio kumbe mkulima. Alikuwa sio mtu wa kufanya kazi. Huyu alikuwa ni mtu mwingine kabisa tofauti. Ila hapa anasema hakukuwa na mtu. Lakini ameshamaliza kuumba, ameshamuumba mtu huku. Lakini huku unakuja unakuta hakuna mtu. Ukisoma hapo mbele anazungumza habari ya kuumba mtu. Mtu ende kazi.
Anasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Nasikia sasa. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Amemfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ya ardhi.
Lakini hapa huyu mtu mwanzo alimfanya kwa mfano wake. Jana mkumbuke tulisema Mungu sio nini?
Sio.
Mungu sio mavumbi. Mungu sio mavumbi. Kwa hiyo huyu mtu aliyokuja akaumbwa kwa ardhi sio Mungu, wala hawezi kuwa mfano wa Mungu. Hebu endelea kusoma.
Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Halo, mtu akawa nafsi.
Hai.
Mnakumbuka jana tulisoma kwenye nafsi hai. Tulisoma Wakorinto
Naam.
15. Si ndio? Tulikuta kwamba Adamu wa kwanza ambaye alikuwa ni wa mavumbi alikuwa nafsi iliyo hai. Sasa huyu Adamu wa kwanza aliyokuwa wa mavumbi, aliyokuwa nafsi iliyo hai, hakuwa yule Adamu aliyeumbwa kwanza. Alikuwa ni yule Adamu aliyeumbwa mara ya pili. Sababu Adamu aliyeumbwa mara ya pili hakuwa mfano wa Mungu, ila aliumbwa kutoka kwenye ardhi, aliumbwa kutoka kwenye mavumbi, afu akapuliziwa pumzi, akawa nafsi iliyo hai. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapo. Hapo ndipo kuna siri kubwa ilipojificha ya Adamu wawili. Kwa sababu Adamu wa kwanza aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Adamu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi. Adamu wa mwisho aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini aliyetangulia kuja ulimwenguni akaonekana kwa macho sio yule ambaye aliumbwa kwanza. Sijui kama ninakuwa labda naweza nikaona tuko sawa bwana Guga. Tuko sawa sawa. Kwamba kuna Adamu mmoja aliumbwa lakini alibaki huko. Yaani aliumbwa afu akabaki huko. Afu akaja akaumbwa Adamu mwingine ambaye yeye ndio akawa anaonekana. Huyu Adamu mwingine huyu ndio aliyochukuliwa akapelekwa kwenye bustani ya Edeni. Huyu Adamu wa mavumbi alivyoumbwa ndio akapelekwa kwenye bustani ya Edeni. Huyu alivyoumbwa huyu akupelekwa kwenye bustani ya Edeni.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza cha kwanza huyu ni roho. Umenielewa? Huyu ni wa mwili wa ardhi. Alipoumbwa akaenda akawekwa kwenye bustani ya Eden. Mmeangalia ile DVD ya bustani ya Eden? Eh? Yeah. Utamuona huyu Adamu amekuja amekuwa placed hapa. Adamu wa mavumbi. Akaja akawa placed hapa. Mungu anamwambia hakika utakapokula matunda utakufa. Lakini baadaye jana tumekuja kuona kwamba Mungu mwenyewe anamtobolea, anampasulia waziwazi, anamwambia wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mavumbi.
Mavumbi. Amen.
Amen.
Nitaka tufanish hichi kitu tukiweke vizuri tu. Usije ukawa unaongea na mtu usije ukawa unaongea na mtu afu huwezi kumueleza, yani akakuuliza swali rahisi. Kwa hiyo hebu niambie, huyu Adamu wa kwanza na huyu Adamu wa pili walitokea wapi? Ukashindwa kujibu. Adamu wa kwanza na Adamu wa pili walitokea hapo. Adamu wa kwanza aliumbwa, Adamu wa mwisho aliumbwa. Amen.
Amen.
Labda kutokea hapa kama kuna mtu anaweza akachachusha kidogo swali tukapata gia zingine tukaendelea.
Kwamba kati ya huyo Adamu wa kwanza na wa pili,
Rudia.
kati ya huyo Adamu wa kwanza na wa pili, kati ya hao yule aliambiwa kwamba msile mti wa katikati, mkila hakika mtakufa. Kwa sababu ndio neno kifo lilianza kutokea hapo kwa mara ya kwanza. Mkila hakika mtakufa. Kwa hiyo hicho kifo kilikuwa kinamaanisha ni kifo cha mwili kama jinsi alivyokuwa Adamu wa kwanza, au ni kifo cha kiroho?
Nataka ni thubutu kufuta tena. Alafu tuende pole pole.
Sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Eh? Nataka nifute hii kitu. Tabu yetu kubwa iko hapa. Tabu yetu kubwa iko hapa kwenye Adamu. Na ndio nataka tuifunue tu kwamba kwanza nimerejea tu nyuma kwamba tukubaliane kwamba jana katika kujifunza kwetu tumegundua kwamba Adamu wapo wawili. Ni sawa? Wa kwanza na wa mwisho. Mmoja mavumbi, wa pili ni roho. Sawa? Sasa tumuongelee mmoja mmoja. Adamu wa mavumbi aliumbwa lini? Adamu wa mavumbi. Tumesoma sasa hivi, ukisoma kitabu cha Mwanzo unakuta hawa wote wawili wanaumbwa pale pale Mwanzo. Wote wawili. Mmoja anaumbwa kwenye Mwanzo 1, mwingine anaumbwa kwenye Mwanzo 2. Ukisoma Mwanzo 1 unakuta kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sawa? Mwanzo 1. Ukija kwenye Mwanzo 2 anasema Mungu akamfanya mtu. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa mfano wake.
Hapana. Kwa mavumbi. Hapa ndio alimfanya mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Yaani maana yake mfano wa Mungu.
Kwenye Mwanzo 1. Hebu soma Mwanzo 1:26.
6.
Mwanzo 1:26.
Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Okay. Good. Unaona? Ni Mwanzo
1:26.
Mwanzo niandike hapa. Mwanzo 1:26. Lakini sasa hebu nenda kwenye Mwanzo 2. Labda sei kuanzia kwenye 5.
Naam. Anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua,
Hajainyeshea.
wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Hapa wala hapana mtu. Yaani nilichokuwa nasema mwanzo wanaguga. Nilichosema mwanzo ni kwamba Mungu amemfanya mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake ni kwamba tunategemea awepo mtu. Si ndio? Tunategemea hawepo mtu. Lakini ghafla unaanza kusoma 2, taarifa inakwambia hakuna mtu wakulima. Yaani maana yake hayupo mtu physical. Sababu ametumia kabisa neno wakuilima ardhi, maana yake hakuna mtu physical. Lakini huku Mungu anatuambia amemfanya mtu, lakini yule mtu aliyemfanya amemfanya kwa mfano wake. Kwa sasa inabidi sisi sasa tujipeleke mbele mpaka kwenye Yohana huko. Tujipeleke mbele mpaka kwenye Yohana 4. Yohana 4 anasema Mungu ni nini? Mungu ni roho. Kwa hiyo kama alimfanya mtu kwa mfano wake, maana yake alimfanya mtu nani? Alimfanya mtu roho. Tuko pamoja?
Amen.
Anapokuja kwenye Mwanzo 2 kuanzia huo mstari wa 4 na nusu hapo, tuendelee hapo.
Anasema mstari wa 6 hapa. Anasema ukungu ukapanda katika nchi.
Mwanzo 2 mstari wa 6. Ukungu ukapanda
Katika nchi ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Unasikia? Sasa Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini?
Ya ardhi.
Ya ardhi. Lakini hapa Mungu alisema amfanye mtu kwa mfano wake, na akuzungumza kabisa huyu mtu anamfanya kwa material gani? Kwa sababu Mungu hana material, unajua? Mungu ni roho. Kwa hiyo akamfanya mtu kwa mfano wake. Afu yule mtu akawepo. Afu akawa haonekani lakini yupo. Alipomaliza akasema sasa namfanya mwingine ambaye yeye sasa yeye atakuwa ni wa mavumbi. Kwa nini? Kwa sababu nataka alime. Afanye nini?
Alime.
Alime. Kwa sababu hapo ukisoma anasema hakukuwa na mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo lugha rahisi anataka mvuja nani? Anataka mvuja nini?
Mvuja jasho.
Mvuja jasho. Yes. Anataka mvuja jasho. Sema hapa hakukuwa na mvuja jasho, alime. Kwa hiyo akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mtu anaonekana. Sasa huyu mtu alipomfanya kwa mavumbi ya ardhi, huyu mtu aliyemfanya kwa mavumbi ya ardhi ndio akamchukua huyu mtu akaenda akamweka kwenye sehemu moja inaitwa Eden. Ni mtu wa mavumbi huyu. Sio huyu guys. Sio huyu. Sio huyo. Akamchukua huyu mtu akaenda akamweka. Wanasema mashariki. Si ndio wanasema?
Ya mashariki mwa bustani.
Mashariki mwa nini? Mashariki wa garden ya Eden. Akaja kwa mfano mashariki yetu hapa itakuwa hapa. Si ndio? Kwa hiyo akamchukua huyu mtu akaja akamweka kwenye hii garden hapa. Alafu katikati ya garden akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa uzima na vitu kama hivyo. Si ndio? Alafu huyu akamweka hapa kwenye mashariki. Alafu ukisoma vizuri anasema pakatokea mto unaonyesha maji, ambao mto ulikuwa unatokea wapi? Anyway, hiyo story hiyo mkaisokilize kwenye DVD ya nani? Ya bustani ya Eden. Sio point yetu, maana itatutoa kabisa kwenye kitu chetu tunachokisema. Kwa hiyo huyu Adamu akaja akawekwa hapa ili Aikae na hii bustani. Mungu akamwambia kwamba utakapokula tu mti hakika utafanya nini? Utakufa. Na Adamu akaamini hivyo na nini na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku Adamu akaja akala huu mti. Alipokula huu mti, Mungu anamtoa kwenye bustani ya Edeni. Lakini anapomtoa kwenye bustani ya Edeni, Mungu anamfunulia, anamwambia ukweli kuhusu yeye. Jana nilisema hicho. Anamwambia wewe ni wa nini? Wewe ni wa mavumbi. Anamwambia ukweli. Anamwambia ukweli, wewe ni wa mavumbi. Kwa hiyo mavumbini lazima utafanya nini? Utarudi. Kwa hiyo ni swali lako lilisemaje Guga? Umesema kwamba aliyowekwa
Ambaye aliambiwa
asile ni Adamu gani? Ni Adamu huyu wa mavumbi. Huyu huwezi kumwambia hayo maneno. Maneno ya usi, yani kitu chochote kinaitwa usi, huwezi kumwambia huyu. Ni superior sana. Ni superior sana, ni mkuu mno. Kuambiwa maneno yanaitwa usi, kwanza ni laana. Yaani imagine Mungu anaambiwa usi. Unamwambia Mungu usiende, usile, usinywe. Hivi unaanzaje kumwambia Mungu? Unaanzaje kumwambia hivi? Kwa hiyo aliyeambiwa habari za usi ni huyu wa mavumbi, ndio aliambiwa habari ya usi. Ila yule wa mfano hakuambiwa hizo biashara. Yeye aliumbwa tu, afu ikaishia hapo, akamwambia tulia, kazi yako inakuja. Na tumejifunza jana tukimuona anapokuja duniani. Sasa anapokuja duniani, nataka upige picha kabisa, huyu mtu ni mfano wa Mungu kabisa. Yaani mfano wa Mungu kabisa. Sio wa kubabaisha, ni mfano wa Mungu halisi. Tumesoma kwenye Waibrania anasema ni chapa. Si ndio? Anasema chapa yake. Kwa hiyo ni chapa kabisa. Yaani maana yake ni Mungu kabisa. Hello?
Hello.
Tukaenda mbali zaidi tukajifunza tukakuta kwamba kumbe hata sisi ni chapa. Ndio maana kwenye samoni zangu nyingi nikiongea hapa nasema hivi, ni laana. Ni laana kubwa sana kumwambia mtoto wa Mungu ana dhambi. Ana nini?
Ana dhambi.
Ana dhambi. Yaani ukimwambia mtoto wa Mungu ana dhambi, literally umemwambia nani ana dhambi?
Mungu.
Mungu. Ukimwambia mtoto wa Mungu ana dhambi, maana yake umemwambia Mungu ana dhambi. Kwa nini? Kwa sababu asili ya nani? Asili ya Mungu imo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Tulisema hivi, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ni wale wanaolisikia nini? Neno lake. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya nani? Ya mtu, bali kwa nani? Wamezaliwa kwa nani? Kwa Roho wa Mungu. Kwa kama hawa wamezaliwa kwa Roho ya Mungu, yani wewe unasema mimi nimezaliwa na Roho ya Mungu, manake mimi nina asili ya Mungu ndani yangu. Kama nina asili ya Mungu ndani yangu, mimi literally ni Mungu. Kama mimi ni Mungu, then utakaponiambia mimi nina dhambi, unakuwa umekufuru. Sijui hapo kama tumekaa sawa sawa. Nilikuwa najaribu tu kuileta ilivyokuwa jana. Nilikuwa najaribu kuileta ikae vizuri kwamba tujue hawa kina Adamu wametokea wapi. Adamu wa kwanza ametokea wapi? Adamu wa mwisho ametokea wapi? Na wote tumejifunza jana tukasema kwamba Adamu wa mwisho ndio nani? Adamu wa mwisho ndio nani? Kristo. Kristo ni Adamu, lakini ni Adamu wa mwisho kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 15, lakini ni Adamu wa mwisho. Amen.
kwa hiyo Kwa msingi huo, kwa mfano kama mimi hapa, mimi maana yake ni kwamba kwa ujumla sasa mimi nina Adamu wote wawili.
Endelea kwanza swali lako afu tunaenda kulieleza vizuri.
Yeah, nina Adamu wote wawili kwa maana Adamu wa kwanza kama mwili, alafu na Adamu wa mwisho kama roho. Kwa msingi huo kwamba mwisho wa siku nitakapokufa huu mwili utabaki kama mavumbi, alafu sasa mimi Adamu halisi
Utaendelea.
nitaendelea.
Hivyo ulivyoileta inaleta kama maana yake ndio hiyo, ila maana yake ndio hii. Hebu ngoja tuieleze hapa vizuri. Ulivyoiweka yani iko sawa, ila inahitaji tu maelezo ya ziada. Ngoja nikueleze vizuri hapa kwa michoro na kuiandika vizuri. Jana tumesoma Wakorinto wa kwanza 15. Naomba ufunue pale. Wakorinto wa kwanza 15, tusome kuanzia mstari wa 47.
Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 47. Neno la Mungu linasema mtu wa kwanza atoka katika nchi.
Halo?
Amen.
Nisikilize vizuri. Sawa. Point number 1. Mtu
Wa kwanza
wa kwanza atoka kwenye nini?
Katika nchi
Katika nchi.
ni wa udongo.
Yaani maana yake wa udongo. Huyu mtu ambaye ametoka katika nchi ambaye ni udongo, in fact ndio Adamu wa kwanza. First Adam. Sawa. Namba, endelea.
Alafu anasema mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili. Halo? Unanisikia? Yaani wamesema mtu wa kwanza afu anakuja anasema mtu wa pili.
Wa pili
Kwa hiyo duniani kuna watu hawa wawili. Mtu wa pili anafanyaje?
anatoka mbinguni.
Anatoka mbinguni. Alafu naomba uiweke vizuri, sio atatoka.
Atoka.
Hajasema atatoka.
Anasema anatoka.
Anatoka, yani maana yake kitu kimesha kuwepo. Sawa? Kwa hiyo mtu wa pili anatoka mbinguni.
Anasema huyo ni mtu wa pili anayetoka mbinguni. 48, kama alivyo yeye wa udongo,
Okay. Okay, sikiliza sasa hichi kitu. Sikiliza sasa hichi kitu. Kama alivyo yeye.
wa udongo.
Halo?
Amen.
Kama alivyo yeye wa udongo. Sio kama mmenielewa vizuri. Wanaguga, tuko pamoja. Kama alivyo yeye wa udongo. Nani wa udongo? Ha?
Adamu wa kwanza.
Adamu?
Wa kwanza.
Adamu wa kwanza. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo.
Anasema kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa nini?
Wa udongo.
Tuko pamoja hapo?
Amen.
Wanaguga. Tuko pamoja hapo? Nataka tuende polepole, nataka tuende polepole, nataka tuikliki hii kitu ikae sawa. Mtu wa kwanza anatoka kwenye nchi ambaye ni wa udongo, au lugha nyingine ni wa mavumbi. Si ndio?
Yeah.
Ambaye anaitwa ni Adamu wa kwanza. That's good. Mtu wa pili atoka mbinguni. Nukta. Akaanza kuelezea. Anasema hivi, kama alivyo yeye wa udongo kwanza.
Yeye wa mbinguni. Yeye wa udongo.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Ndivyo walivyo wa udongo.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kumbe hapa duniani wapo watu wa udongo.
Na. Amen.
Tuko pamoja?
Na.
Good. Sasa anakuja anasema mtu wa pili atoka mbinguni. Sasa hebu muelezee na wewe wa mbinguni.
Huyo wa mbinguni anasema na kama alivyo yeye wa mbinguni,
Na kama alivyo yeye wa mbinguni,
ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kwa hiyo kumbe kuna watu wapo wa nchi wa udongo, wapo ni watu wa udongo, alafu kuna watu wengine ni wa mbinguni. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake huwezi kuwa vitu viwili kwa wakati mmoja. Umenielewa vizuri?
Huwezi kuwa vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani lazima ela either uwe wa udongo au uwe wa mbinguni. Lakini sasa wewe swali lako liko hivi, mwisho wa siku huo udongo utarudi kwenye mavumbi, si ndivyo ulivyosema? Ni sawa kabisa. Sasa hapo ndipo kitu fulani kinakuja muhimu sana kuwa nacho, kinaitwa nini?
Imani.
Imani. Yaani hapa haiwezi kuapply kama huna imani. Lazima uanze sasa kuapply imani sasa. Sio vitu sasa vya kushikika shikika sasa, ni vitu vya kuamini sasa kwamba hichi ndivyo kilivyo. Kwa nini? Kwa sababu at the end of the day swala la udongo, mimi hapa ukiniangalia udongo mimi ninao. Yaani hivi ukiniangalia udongo ninao. Ila nasema mimi ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Sasa huo udongo umeenda wapi? Mara fulani Paulo alizungumza kitu fulani cha ajabu ajabu hivi. Hebu nenda kwa Wagalatia. Soma Wagalatia 2.
Wagalatia 2
Hebu anza kusoma kuanzia 18 twende hapo chini, kuna kitu tutakutana nacho hapo katikati.
kuanzia 18 anasema, maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimuishie Mungu.
Ili 20. Ngoja, unasema kwa njia ya sheria niliifia sheria ili imuishie.
Anasema maana mimi kwa njia ya sheria niliifia sheria ili nimuishie Mungu.
Ili nimuishie. 20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Sikiliza Bwana Guga anachosema.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Ngoja rudia tena.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Akisema nimesulubiwa maana yake ni nimeuawa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo maana yake nimekufa, lakini ni Endelea hapo mbele.
Ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Hello?
Amen.
Umesikia hicho kitu Guga? Anasema wala si mimi tena, bali Kristo yu hai Kwa nini?
ndani yangu.
Kwa sababu mimi nimesulubiwa. Yaani maana yake nini? Mimi
nimesulubiwa.
Kwa maana hiyo sasa ukisema umesulubiwa maana yake mimi nimefanya nini? Nimekufa. Kama mimi nimekufa, basi unayemuona anaishi kabisa sasa hivi sio mimi. Ni nani sasa? Kristo. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Hivi waga ukiimbaga huo wimbo unafikiriaga nini? Au unaimbaga unafikiri tu ni wimbo wa kimapinduzi? Maana yake ndio hii kwamba wewe ulisulubiwa pamoja na Kristo, maana yake wewe ulikufaga, haupo.
Amen.
Yaani maana yake ule wa mavumbi ulishaondokaga siku nyingi. Wewe ni kitu kingine. Wewe ni kiumbe kipya. Yaani sio mimi naishi. Ushanielewa? Tuendelee na Wakorinto yetu.
Tuanzie 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo.
Unasikia bwana? Guga. Kama tulivyoichukua yeye sura. Kama tulivyochukua sura ya nani?
Sura yake Yesu Kristo. Sorry, sura yake yule wa udongo.
Nafikiri anazungumza habari za udongo kwanza. Kama tulivyochukua sura yake yeye nani?
Yule wa udongo.
Aliye wa udongo. Kama tulivyochukua sura yake aliye wa udongo. Si ndio?
Amen.
Vivyo hivyo, endelea.
Kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Kadhalika tutachukua tena sura ya wa wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Endelea kusoma.
Anasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme.
Aha, huko tutakuwa tutaenda kwenye kitu kingine. Nafikiri tusiende huko, tusiende huko, tusiende huko. Tutapotea. Kuna kitu hapa nakitaka. Kuna kitu hapo nakitaka, nafikiri kipo, ngoja niende hapo.
Okay.
Ngoja, kuna kitu hapo nakitaka ili nimalize na huyu bwana. Kuna kitu hapa nakitaka kidogo, tunaenda kwenye 46.
10
15:46. Lakini au anza 45 ili tuende vizuri.
15:45.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Anasema 15:45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai,
Akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Endelea.
Lakini hautangulii ule wa roho,
Lakini hautangulii. Unasikia sasa?
ule wa roho,
Sasa yani it's some sort of predecision. Yani anatangulia mmoja afu anakuja mwingine. Anasema lakini hautangulii ule wa roho, bali unatangulia ule wa nini?
wa roho.
Wa mwili. Endelea. Kisha baadaye.
Anasema bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Baadaye huja ule wa roho. Kwa hiyo unapokuja ule wa roho ina maana gani? Yaani hiyo process ndio inakuja, unakutana na hichi kitu cha kufa, unasulubiwa pamoja na Kristo, unaamini. Nilisema jana, ukiamini tu kuhusu Kristo unaingia katika ubatizo wake, yani unaingia katika msalaba ambao yeye aliufanya, unaingia kwenye kifo ambacho yeye alikifanya kwa imani. Hivi vitu ni vya imani. Anasema hivi, pasipo imani unaweza kumpendeza Mungu, anafurahi sana. Huwezi kumpendeza Mungu. Very good. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu vitu vyote vya Mungu vina connect kwa imani. Kwa hiyo ukiwa huna imani huwezi kujua hichi kitu. Utabaki tu unasubiri kila kitu kifanyike, ukione kwa macho, kitokee, kifanye nini. Hapana. Hivi vitu vyote ninavyovizungumza unatakiwa uwe na imani kwamba mimi nilisulubiwa pamoja na Kristo. Maana yake mimi niliwahi kufa. Wangapi hapa wamewahi kufa? Nimecheka kwa sababu kuna mmoja kwanza alisita kwanza akacheki.
Yeah, sasa
Hivi
hapa kwa kusimenti naona ukisoma ile Mwanzo 3:22,
Mwanzo 3:22.
Mungu akasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Sasa hapo maana yake alikuwa aliposema kwamba huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa ikaonekana kwamba anatakiwa adhibitiwe asisogelee ule mti wa uzima.
Akaishi milele huku anajua mambo ya mema na mabaya.
Akaja kuishi milele. Huko anajua mambo.
Yaani isije ikatokea mtu mmoja anaijua sheria afu akaishi milele. Yaani mtu anapozungumza habari ya mema na mabaya anamaanisha sheria. Anapozungumza habari ya mti wa mema na mabaya, au sio tunda. Yani najua umeshasikia sana habari ya tunda, mtu fulani alituma akawa tunda akawa. No, aliwezi kuwa tunda. Ilikuwa ni sheria. Kwa sababu kitu pekee yake ambacho kinazungumza kuhusu mema na mabaya ni sheria. Kwa hiyo anasema asije akatokea huyu mtu ameshajua sheria vizuri mno alafu aishi milele, huyu mtu ataleta shida. Tunataka mtu yoyote ambaye ataishi milele ni mtu ambaye hana sheria ndani yake, kwa sababu sheria inaua. Sasa isije ikatokea kwamba sheria sasa inaweza kuleta uzima. Ukisoma kwenye Wagalatia mahala fulani anasema ingekuwapo Sheria iwezayo kuuisha. Ulishasoma kwenye Wagalatia 3, si ndio? Ingalikuwepo sheria iwezayo kuuisha, basi isingalitafutwa nafasi. Si ndivyo anavyosema? Hebu soma pale Wagalatia 3. Soma kuanzia mstari 21.
Galatia 3 kuanzia mstari ule wa 21.
Basi je,
Nasema basi je, Torati haipatikani na ahadi za Mungu?
haipatani Torati haipatani na ahadi za Mungu?
Haipatani. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha.
Hasha.
Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria
Nisikilize vizuri, kama ingalitolewa sheria.
iwezayo kuhuisha,
Unasikia? Kuhuisha maana yake ni kutia uzima. Kama ingetolewa sheria iwezayo kutia uzima. Endelea.
kama ingelitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria.
Haki ingalipatikana kwa sheria. Hakuna haki inayopatikana kwa sheria. Unajua hata mahakamani tunaenda, Unajua unasema mahakamani tunaenda kutafuta haki, Unaenda kutumia sheria. Unajua huwezi kupata haki kwa sheria. Pastor anasema watu wasiende mahakamani. Sio topic yangu. Tunaenda vizuri? Hivi ni vitu vya imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa nguvu zake. Inasemaje? Inasemaje?
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Good. Sasa unasemaga hilo neno unalielewa maana yake? Ndio maana yake hii kwamba unatakiwa uamini kwamba kuna siku moja wewe ulikufa. Yaani hiyo imani isikutoke kwenye kichwa chako kwamba kuna siku moja uliwahi kufa. Na very serious. Alafu kama uliwahi kufa zaidi sana ulifufuka. Alafu na kwa sababu umefufuka hautakufa tena. Yaani hiyo ni akili unayo na isiondoke kichwani kwako. Unaipata hiyo akili kwa imani. By faith. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unaamini hili? Mpaka hapa nilipo. Naomba swali tena. Hapa hapa, yani nataka mpaka ikae sawa, mpaka ikae sawa. Karibu pastor.
Asante. Kwenye Adamu yule wa aliyepuliziwa
Pumzi akawa nafsi hai.
akawa nafsi hai, na kwenye Adamu yule mwingine ambaye
Aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Pale kwenye ile Mwanzo 20 na kwenye Mwanzo ile 1:27 ukitoka tu kwa 26 kunatajwa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke, mtu mke na mtu mume.
Mtu mke na mtu mume.
Mungu aliwaumba.
Kwa mfano wake Mungu aliwaumba.
Sasa panakuja kuleta mchanganyo kidogo, kama huyu wa kwanza pia inaonyesha kuliumbwa watu wawili manake, au ni mtu mmoja? Ikoje hii?
Good. Sikutegemea hilo swali lakini liko technical sana. Mtu wa pili alipomuumba akamuumba mume. Alipomuumba mume, historia inaonyesha kwamba alimlaza usingizi, si ndio? Alafu akachomoa ubavu.
Ubavu.
Alipochomoa ule ubavu akamfanya mtu mke. Alafu akasema huyu ni wa ubavu wako, sio vitu gani maneno akayasema hayo, si ndio? Akamuita Eva, si ndio? Huyu ni mtu wa mavumbi. Huyu ni mtu wa mavumbi. Lakini mtu yule mwenyewe wa roho, yeye alivyomuumba. Sasa swali lako linajibiwa tu moja kwa moja, ila nitaka tu nizunguke kidogo lilete maana. Anasema akamfanya mtu mme.
Na Sema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Akamfanya mtu mke
Na
na mtu mume, akawaumba. Alafu akasema wamekuwa nje,
imekuwa njema.
Imekuwa njema sana. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki, mkafanya nini. Kwa hiyo swali lako lilikuwa
Sasa hapa hapa tu kati ya hapa hapa kati ya huyu mtu mke na mtu mme.
na mtu mume.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu kumbe kwenye huu uumbaji pia alifanya mtu mke na mme. Ni kweli kwamba iko hivyo? Kuna Adam sasa hapa akiwa yeye pamoja na mtu mwingine mke.
Ninapata ukakasi kwenye kwenda kulieleza sana kuhusu hili, ila nikiliangalia lilivyo nitakuwa sijakosea, ila nikiliangalia lilivyo liko kama na siasa, liko kama na siasa, kwa sababu hata ukisoma kitabu cha Joel, anapoongea habari ya kumwaga roho wake, umesikia?
Naam.
Alafu anasema kwa wana wenu. Ushasoma hapo? Anapozungumza habari ya wana, alafu kunatokea kama maelezo mbele yake, wa kike
Wa kike na wa kiume. Na wa kiume.
kiume, wana wenu wa kike na kiume. Inaweza ikawa inakuja hapa pia
Kwamba inaendana na hii.
kwamba inaendana na hii, lakini hii mimi ninavyoiona iko ya, inaweza isiwe siasa, inaweza ikawa inaendana na hii, inaweza ikawa sio siasa, inaweza ikawa inaendana na hii kwamba Adamu huyu Adamu ambaye tumemzungumzia, Adamu wa pili, Adamu wa mwisho, ambaye tumesema ni Kristo, sawa, ambaye tumesema ni Kristo. Huyu Adamu ambaye ni Kristo, ambaye ni roho, ambaye ni roho ya kuuisha,
Kuisha.
ni roho ya kuuisha. Yaani maana yake ni kwamba hii roho ikikuingia unafanywa, unakuwa mtu mzima, unakuwa mtu ambaye unaweza kuishi milele. Maana yake ni kwamba labda amemaanisha kwamba huyu roho akija anaweza kuingia, akaingia kwa mke, lakini pia anaweza kuingia kwa mume. Kwa sababu leo huwezi ukaniambia kwamba huyu mwanamke bwana hana roho wa Kristo. Sio kweli. Amen.
Amen.
Nafikiri amemaanisha hicho. Alifanya mtu mke na mtu mume. Kwa sababu bahati mbaya sana tukimchukulia ambaye yeye alikuja aki advocate each kitu, alikuwa anaitwa Yesu. Wote tunajua kabisa alikuwa ni mume. Hakuna mtu ambaye anakataa.
Na
Anajua kabisa Yesu alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo kwa lugha rahisi labda tunaweza tungeweza, mtu angeweza kuja na misimamo yake akasema mwanamke hawezi kupata roho wa Mungu simply kwa sababu Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake alimfanya mtu mume peke yake. Hapana. Nafikiri ndio maana akaiweka akamfanya mtu mke na mtu
mtu mme.
mume na mtu mke. Nafikiri sidhani kama kuna mtu anaweza akaongeza chochote kwenye hicho.
Na hisi itakuwa iko sawa Pastor, kwa maana hii itakuwa inaenda kusapoti point aliyoitoa ndugu yetu pale, akasema kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba kumbe yeye kama mtu sasa sio mtu tena wa mwili, ni mtu wa roho, kwa maana kwamba yule mtu mwingine ndiye wa mwili, lakini huyu mtu wa roho yule ambaye hafi, kwa Bila shaka na hisi hii ndio inaendana na ile kwamba huyu sasa ni Adamu ambaye ni mke na mme ambao hawafi, kwamba kuna roho ndani yao.
Mtu wa roho ndani. Yule ambaye hafi. Yeah. Hawafi. Yeah, nafikiri that's it means. Lakini kwa kumalizia swali la huyu bwana ni kwamba haiwezekani uamini kwamba wewe unao mwili wa Adamu wa kwanza at the same time uwe na mwili wa Adamu wa mwisho. Lakini japokuwa kimwili ndio iko hivyo, ila inatakiwa wewe uingie ndani kabisa, uzame, uingie kwenye kitu ambacho tumekisema kinaitwa imani, uamini kabisa kwamba wewe ulisulubiwa pamoja na Kristo, si ndio? Ulisulubiwa pamoja na Kristo, ukafa pamoja na Kristo, alafu ukafufuka naye. Alafu baada ya kufufuka naye hautakufa tena. Hilo ni swala la imani.